Okay, wadau, vipi mambo? Sasa yeah, hii video itakuwa ni short video tu. Nataka niongelee kuhusu trading plan. Trading plan, kwa nini unahitaji trading plan na jinsi gani ya kuandaa trading plan yako. So yeah, trading plan ni kama vile, kwa sababu ukishajifunza technical analysis, au sio? Kwa sababu kwanza uanze na basic kujua candlesticks, kujua stop loss, take profit, trend, indicators, hivyo vyote, okay. Hivyo ukishavipata vyote, na bila ya hii utakuwa bado hujafanya kitu. Kwa hiyo hii hapa ni hatua ya mwisho kabla ya kuingia sokoni, lazima uwe na hii trading plan. Sio lazima, lakini ni lazima at the same time. Kama sio lazima, ukienda sokoni bila hii utatrade, lakini utatrade kihisia, na kwenye soko ukitrade na hisia, hiyo sio endelevu, sio biashara endelevu. Kwa hiyo kama unataka biashara endelevu lazima uwe na plan. Plan ni kama vile katiba. Katiba ni kama vile GPS, unaona, ya kukuonyesha wapi unakwenda, right? Yeah, so trading plan ni kama vile GPS. So trading plan bwana iko na kwa muono wangu mimi iko na sehemu mbili tu, analysis na execution. Execution ni kama vile maamuzi, yani hukumu, unaona bwana, yani plani zako sha analysis kila kitu, sasa inakuja sasa wakati sasa ile sasa upo kwenye chart unataka ku execute, kuingia sasa kununua au kuuza, execution. Nafikiri hizo ndio sehemu mbili ambazo mimi na huwa naziangalia sana. But kuna vitu vingi hapo ukipenda mwenyewe unaweza ukaviweka kwenye trading plan yako. So yeah, trading plan, nakumbuka kitu kimoja, trend is your friend. Trend siku zote ukitaka, I don't know your strategy, lakini strategy kama ya kwangu mimi bwana, na strategy za watu wengi, soko lilikuwa lina trend inakuwa ni rahisi, okay, ku trade yani. Okay, so I don't know, sielewi kwamba hiyo strategy yako utaitengeneza kutokana na mazingira aina gani, okay? But trend is your friend. Trend bwana, siku zote ni rafiki yako, kwa sababu trend ni rahisi kutrade, alafu inakupa direction ambayo unajua kabisa kwamba hapa ni yani wewe unaangalia upande mmoja kwamba hapa nanunua, kama kununua sio kununua, kuuza au uelewe ujue hilo sio soko la kutrade. Soko lazima likuonyeshe njia sahihi na yenye kueleweka zaidi. So yeah, hii iko ni ya Kiingereza na nina matumaini kwa sababu ukiingia katika hii soko Kiingereza utahitaji, kusema ukweli, kufanya biashara utahitaji, sio lazima lakini utahitaji, okay? Sio lazima lakini utahitaji. So yeah, so hii trading plan bwana iko na vitu vingi ndani, lakini sio lazima vitu vyote eti uviorodheshe kwenye trading plan yako, inategemea na wewe mwenyewe ulivyo, style yako ya kutrade. So trading bwana, here's a breakdown of what is typical include, yani vitu ambavyo vinahusika au unatakiwa uambatanishe kwenye business plan yako ni kama vile market selection, lazima uselect market, unataka kutrade crypto au commodity, future options, stocks, forex, ni wewe mwenyewe, okay? Lazima uchague, unajua kama unataka kutrade zote, like utatrade zote, ni wewe mwenyewe utachagua unataka kubase wapi. So na vile vile lazima ujue hivi ni vitu ambavyo unabidi uweke, lazima ujue unataka kutrade nini katika business plan yako, alafu vile vile kama una trade forex ujue una trade pair gani ambayo, kwa sababu kila pair ujue ina move tofauti, kama vile kila mtu ana staili yake ya kuongea na kutembea na nini, ya kuamka asubuhi, ya kula, hata pairs that is, yani hiyo hii principle inafanya kazi katika vitu vyote physical, okay? Yani kila mtu ako na staili yake, okay? So pair pia zina move style, ina style zake za kumove. Time frame, kama unavyoelewa time frame, unaanza ku analysis, lakini najua Wafuatiliaji wangu wanaelewa mimi jinsi ninavyotumia hizi time frame, okay? Lazima uwe nazo ujue uta trade aina gani ya kiaina gipi na nini, na vile vile trading yako plan lazima iwe na setup, yani trading setup entry, unataka iwe na hizo entry zako unataka ziwe iwe na confluence gani, yani confluence ni kitu ambacho vinaambatisha, ni vitu vimeenda sawa, yani kama trend line, sijui level na nini na nini, au Fibonacci, vimeungana pamoja. Hiyo ndio confluence yako, hiyo ndio nini, ndio criteria ambayo hapo sasa ukiona hivi vyote vimekamilika, vimeenda sawa, unaweza kuingia. Lakini siwezi kuambia ni mimi, lakini wewe ndio utajua mwenyewe kama trader, kwa sababu wewe ndio mwenyewe captain, yeah. Au uta nini, utatumia chart pattern na nini na kadhalika. Yeah, so this is all include fundamental signals, earning reports. Hii hapa hii earning reports na nini, hii sana sana inaenda kwa wale ambao wana trade options, okay? But kwa forex nini, au nini au nini sana hizo. Haya, ukija kwenye upande huu wa risk management, risk management bwana, hapa tunajua kabisa kwamba risk management lazima ufahamu. Hapa nitaongelea kidogo kuhusu hii risk reward ratio. Hii hapo focus sana kwenye hii kuliko kufocus sana kwenye nini winning rates una asilimia ngapi. Hiyo forget about that, ondoa katika kichwa chako wewe. Focus hii strategy gani utakaofuata, techniques gani ambayo ya kuingia kwenye market ambayo itakuruhusu wewe kupata 1 to 2 or 1 to 3 au 1 to 4, 1 to 5. Hii ndio wewe ndio kufocus sana. Angalia kwenye soko kwamba strategy gani utatengeneza ambayo itakuruhusu ukiingia una riski $1 ili uweze kupata dola kuanzia $3 kwenda juu. Kwa sababu gani? Hii itakusaidia vipi? Itakusaidia wakati ule unaanza kunini, kwa sababu of course hakuna 100% ya kwenye soko kwamba wewe utakuwa una win, una win. Kuna kipindi utafika utaanza kulose. Ukiwa unapata hasara hapo, ukipata hasara mara tatu, kama ni winning ratio yako ni 1 kwa 3, ina maana ukipata hasara mara tatu alafu win mara moja tu, ile hasara zako zote ushazirudisha. Umeelewa hiyo? Na kwenye soko of course inategemea na strategy. Kuna wengine wanaweza kulose mara tano, unaona, mara sita mfululizo, inategemea. Mimi strategy yangu mimi bwana tofauti, na nikisema niwe na subira na uvumilivu, naweza nikasema ni katika trade 10 nachukua labda moja tu nitakosa, okay? 1 to 9. Yani naweza nikakosa trade moja katika 10, okay? So na risk reward ratio yangu ni 1 to 3 ya kwangu mimi, yani minimum ni 1 to 3, lakini inaenda mpaka 10, 15 na kuendelea huko. Maximum drawdown rules, limit conservative losses. Hivi vyote hivi ni vitu ambavyo wewe mwenyewe utaamua kama utajiwekea nini, mazingira gani au sheria gani ya kusema kwamba mfano umepata hasara mara tatu mara nne ufanyeje? Unaona bwana, yeah. Lakini yote yanakuja na utaweza kufanyaje kujiboresha jinsi unavyokwenda. Usiwe kwamba eti umeandika kama vile ni kitu umeandikwa kwenye mawe kwamba haiwezi kufutika kufanyaje. Hapana, hii business plan ni plan ambayo itakusaidia ya kuweza kusaidia vile vile huko mbele kama unataka kujiboresha zaidi, unaweza kujiboresha, inategemea na vile unavyopata wanasema experience, jinsi unavyozidi kupata experience na unaona makosa na wapi unafanya vizuri na wapi unafanya vibaya. So exit strategies, when to take a profit, fix large, for example 50 pips wherever, trail stop, yani viko vingi. Trail stop ni ile aina ya stop ya kwamba move, yani market imemove labda pips 50, unasogeza pips 10 mbele hivyo hivyo, yani unaifuatisha ile stop loss yako unaifuatisha na nini na jinsi market structure inavyokwenda. So nafikiri vitu ambavyo ni vitu ambavyo mnavielewa kwa wale ambao wameshapitia video za nyuma za beginner kule mpaka sasa hivi hapa, utakuwa unaelewa kitu gani ninachoongea. So nafikiri evaluation matrix, winning rate, trade, Leverage, multiple risk reward, expectation, return. Yeah, hiyo yote ndio kama ile risk reward ratio. Psychological discipline, rule to avoid emotion. So rules is to avoid emotion. Yani ukiweka sheria itakusaidia. Alafu mimi naweza kusema kwa hii plani nzima yote ndio itakusaidia, itakuondoa mambo ya itakuondoa ku nini kutrade kwa hisia. Unaona, kwa sababu kuna plani utataka moja mbili tatu itokee, unaingia hiyo mechanical trader. Unaona bwana, mechanical trader inabidi ukiwa mechanical trader itakuondoa kwenye mambo ya hisia. So na vingine ni back testing, kuna back test, upate data, backtest strategy yako, ujue kama yani upate confidence kwamba hii setup hii kila saa ikitokea unaingia, kila saa ikitokea unaingia, sio imetokea setup unaanza kujiuliza "Ah, niingie au usiingie." Unaona, sasa backtest inasaidia kwa upande huo, jinsi kwamba ushazoea, ushajua, na backtest unaweza ukachukua trade kama 100 hivi, alafu katika hizo 100 una analysis baadaye, unazi analysis, unaangalia okay, ipi imefanya vizuri, ipi imefanya vibaya, na kitu gani ujirekebishe, alafu basi ndio unaingia kwenye live market. So yeah, nafikiri hivyo ndio vitu vya ambavyo vimo kwenye hii business plan ambavyo unatakiwa na wewe pia ufanyeje, uviandike au uviandike, uvijumlishe kwenye business plan yako ili vikusaidie kama unataka kupata faida. Kwa hiyo business plan ni mzuri, unahitaji ili ni business plan ni kama vile GPS, business plan ni kama katiba ya kuongoza ili usiweze kufanya yani kinyume ni na msingi wa uliojiwekea mwenyewe wa kutrade. Unaona, kuliko kusema uweke tu kichwani. Mimi nashauri uandike badala ya kwamba unajua mimi bwana mekanika najua gari ikiharibika hapa ni kitu gani ni hapana. Lazima kuwe na kitabu, kuwe na manual. Ndio maana kwenye magari yote yakitengenezwa kuna manual mle. Ile manual unasoma kwamba kitu chochote kitokea taa na nini, unaweza ukaingia sehemu ukasoma ikakwambia kwamba kama kitu fulani ukiona nini, basi hii inawezekana tatizo lake likawa hili hapa, unaona. Kwa hiyo inasaidia kuandika kuliko ukawa kichwani tu. So andika business plan. Ukishamaliza business plan, unaweza unafanya testing. Ukishafanya testing, unaingia unafanya demo ya kukusaidia pia kukupa more confidence kama unataka, alafu baada ya hapo kabla ya kuingia kwenye live market. So wadau, nafikiri kwa leo nitaishia hapo, sitaki kumeweka kwa sana, kwa sababu nini kitu ambayo ilikuwa ni ya mwisho kumalizia sasa kwenye kwa beginner sasa kuingia kabla ya kuingia soko. Hii ndio kitu ya mwisho unahitajika upate ili uweze kuingia kwenye soko. Kwa hiyo wadau, yes, hapo nimemaliza kwa leo, na kama kutakuwa na maswali yoyote basi naomba rusha maswali yako kwenye inbox. Unaweza kutumia message au uacha kwenye YouTube yangu, subscribe kwenye YouTube yangu na uacha nini, tuma maswali yako huko na vyovyote vile itakavyokuwa. Kwa hiyo penda video na ushare na ulike na yeah, tutaonana na video next video, na next video itakuwa kuhusu analysis ya kila wiki, kuangalia setup ambazo naziangalia au pairs au soko ambalo nalichungulia naliangalia, na yeah, tutrade pamoja ndugu zangu, ili tuweze kuingia kwenye soko hili na kuanza kupata faida. Kwa hiyo tusaidiane, tutasaidiana wote wale ambao ni beginner, basi tutasaidiana ili tuweze kufanikisha. Alright? Okay basi, wadau, haya poa.